Mungu wetu, tunakushukuru kwa upendo wako tena Bwana. Umetupa neema siku ya leo nzuri kabisa Bwana Yesu. Tukusanyike tena mbele zako Bwana Mungu mwenye nguvu, ili Bwana upate kutusikizisha maneno yako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, na achia damu yako Yesu mfunike kila mmoja wetu. Sema nasi Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Karibu Roho wa Kristo uzungumze na watu wetu wa ndani. Nafunga mamlaka ya mapepo majini, naongea nilipo mamlaka, nafunga na kunyamazisha kimya mishale ya giza, ikiwa ni falme mamlaka kuagiza majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Karibu Roho Mtakatifu sasa uyatwae yaliyo ya Kristo Yesu, utupashe habari Bwana Mungu mwenye nguvu, usema nasi, tuelekeze, tuongoze Bwana nyakati za kumalizia, ili Bwana tutembee sawasawa na neno lako. Asante Bwana kwa sababu damu yako Yesu itamfunika kila mmoja wetu. Baba nakushukuru. Asante kwa maana Bwana hakika unakuja kuzungumza na watoto wako Bwana kupitia mtumishi wako. Pokea Bwana Yesu tukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo litakuwa na kichwa cha somo pepo wa utambuzi. Pepo wa utambuzi. Ni kwa nini tunajifunza kuhusu pepo wa utambuzi? Siku za mwisho au nyakati za mwisho, baada ya kuwa shetani ameweza kugundua kwamba wako watu wengi wanaweza wakamwelekea Mungu wa kweli aliye hai, wakamwelekea Yesu Kristo anayeweza kuokoa, ameweza kutengeneza watumishi wake ambao watumishi wale amewatengeneza kwa lengo maalum la kuweza kupotosha umati wa watu au kudanganya watu, kuwafanya watu wasimjue Mungu wa kweli, hivyo wafungwe katika ngome za kuabudu shetani. Na wengi wetu kwa kutokutambua, wanapoona watu wa namna hiyo, huwa mara nyingi wengi wanakuta watu wamefungwa macho ya kiroho, hawezi kutambua vizuri. Sasa utakuwa mwalimu mzuri kwa wengine tutakapoendelea sasa kujifunza kuhusu pepo wa utambuzi. Pepo wa utambuzi hawa ni roho ambao roho hawa wametenda kazi sana hata kwa waganga wa kienyeji. Mtu anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji kuaguliwa, kabla hajaeleza shida zake akaanza kukuambiwa, wewe nyumbani kwako una watoto wawili, na tena ulipotoka nyumbani umeacha umekoka moto, jiko linawaka, na pale juu ya jiko umetenga chungu, na kile chungu kina maharage. Unapolala nyumbani kuna kitanda hiki na kile. Ni kweli ni uongo? Ni kweli. Sasa kwa ile kuzungumza hivyo, mtu anaamini kabisa, na ndio maana wengi wanafungwa katika ngome za kumwabudu shetani bila kujua, na kuanza kusema kwamba yani yule mganga ni wa kweli kabisa. Tena wengi wanasema huyu mganga ni kiboko, yani ameongea mambo yangu yote. Ndugu yangu, pepo wa utambuzi, pepo wa utambuzi, yule anaelewa maisha yako tangu nazaliwa, uliishi wapi, ulizaliwa wapi, kijiji chako, wazazi wako, anaelewa, kwa sababu wale pepo wale, na ndio maana wanapokuwa wanatambika mizimu, mababu wanatoa kwamba vizazi vitakavyokuja kuzaliwa wawaabudu ninyi, wakienda kwa Mungu mwingine muadhibu. Ndio unakuta watu wanakuwa kwenye maagano ya ukoo, hatimaye unajikuta sasa watu hawamfuati Mungu. Ikitokea mtu ameokoka anaanza kupata mashambulizi, kwa sababu wale pepo waliokuchunga tangu nazaliwa walipewa kazi. Sasa wewe umewaasi, umeenda kwa Mungu, sasa wale wanakuwa wanaelewa. Sasa shetani baada ya kugundua kwamba kwa waganga wengi wanashtuka, anaamua sasa kuja na watu ambao kashaweka zile pepo ndani yao. Ni watu wa Mungu ndio, lakini ndani yao wamevuviwa zile roho za pepo wa utambuzi, na wanakuja kwa majina ya manabii. Ndo anaanza sasa kukutabiria, umekula keki, umekanyaga mafuta, umepewa chumvi, mchanga. Hatimaye sasa kwa vile vitu ninavyokuwa navizungumza kwako unaona ni vya kweli, unasema kabisa huyu ni mtu wa Mungu. Ndugu yangu, ngoja usikilize vizuri. Wako pepo wa utambuzi. Enzi za mitume, wale pepo wa utambuzi walipokuwa wanafanya uganga wao, waliwatambua kina Petro kwamba hawa ni walitambua kwamba hawa ni watu wa Mungu.
Wanaohubiri watu njia ya wokovu. Halafu jamani, mtu wa Mungu nisikia, jamani, tusizidiwe imani na mapepo. Unakuta mtu anabisha, duniani hamna kuokoka, duniani hamna kuokoka. Hivi wewe unazidiwa na mapepo eti? Yaani unazidiwa na mapepo? Hii. Mpaka Mungu atushangaa kwa kweli. Hebu lisikilize ili andiko alafu uangalie hawa waliokuwa wanaongea ni watu au ni pepo. Sasa pepo linaamini kwamba wokovu upo, alafu wewe mtu huamini kwamba wokovu upo kweli? Unazidiwa na mapepo. Angalia vizuri Matendo ya Mitume sura ile ya 16 na mstari ule wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 17. Tuanzie tu mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa waguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Aha. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwamuru yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Huyu ni pepo aliyekuwa kampaga yule mtu, akawatambua kwamba hawa ni watu wanaowahubiri watu njia ya wokovu. Hebu angalia jamani, tunazidiwa na mapepo, yameelewa kwamba hawa wanahubiri wokovu, yanaelewa kama wokovu upo. Sasa huyu ni pepo wa utambuzi, aliweza kutambua kwamba hawa ni watu wanaohubiri watu njia ya wokovu. Waliweza kuwatambua watumishi wa Mungu. Vile vile angalia Matendo ya Mitume sura sasa ya 19, tutaanzia mstari wa 13 hadi mstari ule wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi ule wa 20. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya hao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Sikewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Unaona mapepo haya yanawatambua kwamba huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Sasa wakataka kutoa mapepo wakati hawana Yesu. Na ndio maana mtu huwezi kumtoa pepo ukiwa huna Yesu. Huwezi kumkemea bosi wako, yeye ndiye anayekutuma kuzini, ndiye anayekutuma kuiba, ndiye anayekutuma kuvunja nyumba za watu, alafu kamkemee, atakushughulikia. Angalia kilichotokea mstari wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Walitaka watoe pepo huku hawana Yesu, walipigwa wakatoka uchi. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Aha. Unaona sasa. Na ukiendelea, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Hawa walikuwa na pepo wa utambuzi, wanamjua Yesu ni nani, wanamwelewa kila kitu. Sasa wale manabii ambao wanaokuwa wanatumiwa na adui, na wao ndani yao wana roho hizi, pepo wa utambuzi. Tena katika maandiko wanatajwa ni pepo wa uongo. Pepo wa uongo anapoingia ndani ya kinywa cha mtu anaanza kuongea uongo. Na ndiyo maana ili kugundua, tumia sana neno la Mungu. Mungu ameshatuelekeza. Ndugu yangu, wale wanaokanyaga chumvi, wanaokanyaga mafuta, endapo wangelisoma neno la Mungu wangefunuliwa. Sasa wengi hawataki kusoma neno la Mungu na sheria. Wengi wanakwenda ili waweze kupona magonjwa. Yesu alisema mnanifuata sio kwa sababu ya neno, ila mnanifuata kwa sababu ya ile mikate. Sasa wengi tusimpate Yesu kwa sababu ya mkate, mtu wa Mungu. Wengi wanaofuata miujiza, wanaofuata mikate, ndio hao wanaokumbana na mafuta, chumvi, keki, vitambaa, takataka hizi za Ibilisi, kwa sababu hawataki kuacha dhambi. Msingi mmoja wa Mungu kukuponya ni kuacha dhambi. Hebu angalia vizuri kitabu kile cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aha, Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kwanza anaanza kusamehe dhambi. Sasa mtu anaenda kukanyaga mafuta bado anafanya uasherati. Anaenda kukanyaga sio chumvi bado ni mzinzi. Yaani yeye anachokilenga apone, na kule huwezi kuhubiriwa uache dhambi. Siku hata moja shetani hawezi kuhubiri utakatifu. Tangu lini shetani ahubiri utakatifu? Maana yeye lengo lake, mission yake ni kutengeneza watu wanaofanya dhambi ili waende kwake motoni. Ndio maana hata watumishi nao waita shetani kwenye kazi, anawazuia wasiwakemee watu maovu. Maana shetani akihubiri utakatifu, sasa si watu wanapona sasa, wakati yeye lengo lake kutengeneza wafanya dhambi. Kwa hiyo anakuja kwa vigezo vya upako, kwa vigezo vya nabii, kwa vigezo vya mtume, lakini watu wanafungwa katika kumwabudu shetani bila kujijua. Sasa wengi wanaopata miujiza bila kuacha dhambi ndio hawa wanaokutana na shida. Ili wewe upate muujiza wako, cha kwanza Mungu alishasema msisumbukie maisha haya ya duniani. Ule nini, unywe nini, uvae nini, Baba yenu wa mbinguni anayajua. Angalia ndege wa angani, hawapandi wala wavuni, lakini wanagala Mungu anawalisha. Sasa wewe unaanza kuhangaika mayo kwenye mafuta. Kwanza umeacha dhambi. Acha dhambi kwanza, alafu one, je, huyu Mungu hata kuponya? Na kama ikitokea basi hata hujapata huo muujiza, lilia kwanza uzima wa milele. Ndugu yangu, Lazaro alifufuliwa kutoka kwa wafu. Tangia pale hatujajua aliingia mbinguni au ilikuwaje. Unaweza ukapokea muujiza hata ukafufuliwa kutoka kwa wafu. Hivi mfano ukifufuliwa, ulikuwa umekufa ukafufuliwa, ukapata muujiza, alafu ukaishi maisha ya dhambi, ukifa, unafikiri tena mbinguni kwa sababu ulipokea muujiza wa kufufuliwa? Mbinguni wanaingia walioacha dhambi. Wako wengi wamepokea miujiza mingi, lakini mbinguni hawajaingia. Muujiza haukufanya uende mbinguni. Muujiza unakufanya ujue nguvu za Mungu, ili ujue Mungu anaweza kutenda, Mungu ni wa kuheshimiwa, yeye anaweza yote. Lakini muujiza haukufanyi kwamba uingie mbinguni. Muujiza wa kupona ugonjwa. Wako wengi wamepona magonjwa, lakini baada ya hapo wakaacha na wokovu, wakarudi kwenye dhambi kama kuwa watu wa kawaida. Sasa wale wenye pepo wa utambuzi, sikiza vizuri, wako pepo wa utambuzi. Angalia vizuri Mambo ya Walawi sura ya 19. Mambo ya Walawi sura ya 19, tutasoma mstari wa 26, tutaluka, tutasoma mstari ule wa 28. Hapa Mungu anazungumza, msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuroga wala kutumia utambuzi. Mstari wa 28, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Hapa anazungumzia watu wanaokwenda kwa watu wa utambuzi. Mungu hapendi uende kushirikiana na shetani. Mtu amekuja kwa kigezo cha nabii. Siku hizi ndugu yangu, shetani alishaga shtuka. Alijua kwamba waganga wakiwa wamevaa mavazi ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo, wamevaa viraka matakoni, wanakaa kwenye nyumba za manyasi, watu labda watashtuka kwamba sasa kama huyu ni mganga anakalaje nyumba za hivi? Kama ananipa pesa si muongo. Yeye sangeanza kuwa nazo zile pesa. Sasa Ibilisi alipogundua hilo, ndiye ikabidi sasa hata waganga wa sasa hivi wanatembelea VX, wanatembelea zile gari zile gari za hadhi. Waganga wa kienyeji wa siku hizi wanakaa kwenye majumba ya kifahari, wanatembea zile Mercedes Benz, wana jina la upako. Hao ni waganga na wana hirizi. Kuna hirizi ambazo zinaitwa hirizi mamboleo, ni hirizi zimeandikwa maandiko. Unakuta viushanga vile vimeandikwa nampenda Mungu, nampenda Yesu, nimeokoka. Ni kacha ina maushanga yale ya mizimu imeandikwa eti Mungu. Wewe, hizo ni hirizi mamboleo, hizo ni hirizi. Mungu hataki tufanye uganga. Sasa shetani baada ya kutengeneza hivyo, wale waganga wa kienyeji sasa wapo kwa sura hiyo na wana pepo wa utambuzi ndani yao. Wakianza kukutabiria hapo, unaanza kweli ni kweli ni kweli ni kweli nabii ni kweli. Ndugu yangu, ongozwa na neno ili usipotee. Mungu achangamani na chumvi na mafuta, hapana, bali sisi tunamhubiri Kristo. Mungu hataki mambo ya kuchangamana changamana na waganga na mapepo ya utambuzi haya, anatuonya.
Kwenda motoni. Sikiliza vizuri. Kumbukumbu la Torati sura ile ya Kumbukumbu la Torati sasa sura ya 18 mstari wa 9 hadi ule wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye msiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Haya mambo ni machukizo, Mungu anayachukia kuchangamana na waganga. Hao ni waganga wa kienyeji waliokuja kwa sura ya upako. Shetani anamjua mpaka Yesu, anamwelewa vizuri sana. Sasa ataje kuja kwa sura ya mtumishi wa Mungu? Angalia vizuri Luka sura ya 4 mstari wa 31. Hawa ni pepo walikuwa wanaongea. Luka sasa sura ile ya 4, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 11 wa 40, na tutasoma Luka 4:34, tutaluka tutasoma mstari wa 41. Luka sura ya 4 mstari wa 34 na ule wa 41 nitasoma. Akasema, acha tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Ni pepo hili, ni pepo hili linatamka. Mstari wa 41. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Aha. Walimjua mpaka ni mwana wa Mungu. Na ndio maana ndugu yangu, shetani sio kama huwa hawezi kusema kweli. Iko hivi, kweli yake inakuwaje? Anasema neno moja la kweli, alafu anachanganya na uongo. Kwani alipowaambia Adamu na Hawa, mkila haya matunda hamtakufa, mtakuwa kama Mungu, mtafunguliwa macho mkijua mema na mabaya. Kwani aliongea yote uongo? Aliongea yote uongo? Aliposema mtafumbuliwa macho mkijua mema na mabaya, ilikuwa ni kweli sio uongo? Ilikuwa ni kweli. Sasa shetani anapokuja kumfunga mtu anakuja na kweli kwanza. Angalia, tujifunze kwa wavuvi. Yesu Kristo alitumia mifano. Mvuvi wa samaki. Mimi mwenyewe nimevua samaki, ndugu yangu unayenisikia hapa sasa hivi. Samaki nimezivua kwa kutumia ndoano hizi vyuma vyuma hivi. Unachukua ndoano unaweka chambo. Ukishaweka, maana chambo kuna wengi wanasemaga funza, wengine minyoo, ni chambo, ni wadudu wanaochimbagwa ardhini, kichimba ni kama vinyoka lakini vidogo vidogo, lakini haviwezi kumdhuru mtu. Ukiweka kwenye kile chuma, unapoweka ndani ya maji, samaki haoni chuma, haoni ule mtego, anajua kwamba nimepata chakula leo. Anapokula ananaswa katika mdomo. Unaona ndoano inavutwa, unavuta juu, unakutana na samaki. Maana yake shetani anajua uweze kupeleka wewe, mfano uweze kupeleka chuma pekee, unaenda kuvua samaki bila chakula pale. Unafikiri samaki mjinga? Samaki mwenyewe ana akili. Ndivyo na shetani alipogundua kwamba watu wa Mungu wana akili, kwa kuwa wana akili, ngoja sasa ajibike sura ya kuja kwa jina la upako na mtumishi wa Mungu, lakini ndani yao au kaweka roho yake ya kukamata watu na kuwafunga na kuwapotosha. Ndio maana hawezi kuhubiri kweli, lakini wapo kwa jina la Yesu na nabii mtume. Ni sawa sana chuma kimewekewa kachambo, kale kachambo kana kudanganya. Mbona anamsema Yesu? Tena kaongea mambo yangu, ana pepo wa utambuzi huyo. Angalia, wako pepo wa uongo waliozungumzwa wakati ule. Kuna mfalme aliambiwa, wewe ukienda vitani huko utakufa, yeye akawa bisha. Sasa Bwana alikuwa ameshawaza kwamba huyu mtu atakufa. Ikabidi baada ya kuambiwa agribisha, akaanza kuleta manabii nabii wake wamtabirie. Ndo Mungu akaandaa pepo wale waende waingie kinywani mwa manabii wale wa uongo wamdanganye. Kuna pepo limoja lilisema, mimi nitaenda nitaingia kinywani mwake nitakuwa pepo wa uongo. Mungu akaliruhusu akasema nenda. Nilipoenda sasa likawa ni pepo la uongo. Ndivyo na manabii wengi walivyo, wana pepo za uongo ndani ya vinywa vyao, wana pepo za uongo katika midomo yao.
Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na mstari ule wa 22. Angalia vizuri. Tuanzie mstari wa 20 hapa. Mungu alikuwa anasema nani atakayemtuma ili huyu Ahabu akaanguke? Sasa angalia vizuri Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 20 hadi wa 22. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo. Aha, fundi sasa. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Aha, Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa nabii wake wote. Akasema nitamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Li pepo sasa liliingia. Ndo nabii anaweza kuona ile pepo la uongo. Unatabiriwa tu, hujui unatabiriwa vitu gani. Wewe unajua kaniambia mambo yangu yote, ni pepo linakujua. Sasa lengo ili sasa uzidi kufungwa katika uovu. Sasa huyo mtu huyu Ahabu aliliamini ile pepo. Alienda kule, mbona alifia huko, alipigwa akarudi amejeruhika, baadaye jioni alikufa. Alitokea nabii mmoja akamwambia, Bwana wewe usiende, utakuwa hivi, akabisha. Basi alipobisha ndio likaja sasa, ndio likaletwa hilo. Sasa siku za mwisho ndio vitu viko hivi. Wengi wana mapepo yale ya utambuzi. Usitishwe na kwamba wanasema vitu vya kweli. Niliona hiki na kile kule. Wanakutabiria huko huko, wana chumvi na keki na vitambaa na maji na michanga. Ile shetani ni mchafu jamani. Yaani hapa watu mchanga eti. Yaani Mungu anashangaa. Hiki ni kitu gani kimeingia duniani? Mpaka malaika wanashangaa jamani, dunia imevamiwa. Mungu atusaidie. Tuikubali neno la Mungu lituponye. Maana anasema amelituma neno nalo linatuponya na kutoa katika maangamizo. Neno linamponya mtu. Yesu alikuwa anawaambia ukiamini utapona. Mtu anaamini kwa neno, kwa sababu kuna nguvu. Kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Sasa tuwe hodari, tusimame imara, ili tuweze kutambua namna pepo wa utambuzi wanavyotenda kazi, na tusinaswe na hizo roho. Hizo roho zimemwagwa sana siku za mwisho. Ni roho ambazo zimemwagwa nyakati za mwisho, zimetajwa zitakuwepo roho nyingi, ili kupitia roho hizi wengi wakamatwe, waangushwe, waende kuzimu. Yaani sasa hivi naweza kusema ni wakati wa fainali. Mungu anavuta, shetani anavuta. Anasema huyu wangu, huyu anasema huyu wangu. Huwezi kumchukua, huwezi kumchukua. Sasa wewe mtu wa Mungu, usimkanganye Mungu ukaenda kwa shetani. Kama umeamua kuwa moto, kuwa moto basi. Umeamua kuwa baridi, kuwa baridi. Ijulikane kwamba sasa wewe ni wa ibilisi sasa. Kwa sababu maandiko yameshasema katika ile waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 sasa mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Uchague. Hata akasema chagua, nimeweka kati mbele yako laana na baraka, chagua. Hata Yoshua alisema chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia, kama ni Mungu Baali au ni Mungu wa mbinguni aliye hai. Utachagua kipi? Chagua hata leo. Mungu anakupa option B, chagua. Unamtumikia yupi? Umeelewa kabisa uko nabii wa uongo, toka, toka hapo, toka hapo. Mfate Mungu, lisikie neno la Mungu ili likuponye. Maana wengi wamekuwa tayari wapo kwa watu wale na wanaharibiwa, wanafungwa maisha yao, sadaka zao wanazitoa huko, ndio wanafungwa zaidi. Angalia Korintho wa kwanza 11 mstari wa 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Lazima tambue na kujua pepo wa uongo wa utambuzi ameshaingia ndani ya watu wengi na kuwafanya kama watumishi wa Mungu, ila sio Mungu wa mbinguni. Sasa chagua leo, utaenda wapi? Neno la kweli unalisikia, kweli ndio hii. Maana Yesu alisema uwatakase kwa ile kweli, neno lake ndiyo kweli. Ndio unatakaswa leo, ndio unatakaswa na neno la Mungu. Sasa kwa kuyajua haya, wewe unapokuwa unaongozwa na mtu yule, kwa sababu ana roho zile na wewe unazibeba, kwa sababu alivyo baba ndivyo alivyo na mwana, alivyo mwana ndivyo alivyo baba. Ndio maana Yesu alimuuliza, tuonyeshe baba basi yatosha. Akasema, aliyekwisha kuniona mimi amemwona Baba, maana mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa wewe ulivyo ndivyo alivyo na huyo anayekuongoza. Na ndio maana ni lazima tuwe makini na kumsihi Roho Mtakatifu ili tufunulie, maana siku za mwisho ananena waziwazi, haneni tena kwa siri. Siku za mwisho Roho ananena waziwazi. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Ananena waziwazi, waziwazi. Wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Pokea nyumba, magari, mafuta, hata ujiwazi na kufikiria. Kahaba alivyo na muonekano na mtu aliye anayesali kanisani eti humo yupo hivyo hivyo kama kahaba eti. Hushtuki na kujiuliza huyu ni Mungu gani yuko hapa? Bado watu hawa kidunia dunia na umechangamana hapo, toka hapo. Toka hapo. Asema Bwana, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Sasa wakati huu ni wa kujiangalia sana, tunaenenda vipi? Tusibebe hizo roho. Hizo roho haziwezi kuingia mbinguni, wala wenye zile roho hawawezi kuingia mbinguni mpaka watubu dhambi, waokoke, maana hawajaokoka, waanze upya. Damu ya Yesu iko sasa inavuja, neema haijafungwa, iko kumpokea yeyote ajaye mwenye dhambi atubu, atapokelewa. Bado neema iko duniani, muda haujafungwa. Kanisa likinyakuliwa ndio utakuwa sasa mambo yameisha ya kutubu sasa. Kwa hiyo sasa waweza kutubu. Kama ni nabii, tubu. Uliyekuwa unatumia vitu hivyo, mrudie Mungu, muda umekwisha. Ndugu yangu, unajua iko hivi, kuna wengi ambao wameshatoka kuzimu wakaonyesha vitu vingi. Shetani waga na wadanganya. Ndio maana mpaka sasa hivi bado wanamuita Lucifer. Jamani, narudia tena, shetani usimwite Lucifer. Lucifer ni anayetoa mwanga, ni nyota, lakini huyu shetani jamani anatoa giza sasa hivi. Ni giza hili, na ile giza la totoro. Kama unajua neno totoro, ni giza la totoro. Huyo sio Lucifer tena. Shetani ni shetani, ni ibilisi, baba wa uongo. Baba ni mwanzilishi, mwanzilishi wa uongo, shetani huyo. Usimwite Lucifer. Sasa wengi wanamwabudu Lucifer na wanamtamka Lucifer. Huyo sio Lucifer, ni shetani. Alikuwa Lucifer alipokuwa hajalaaniwa, alikuwa mtakatifu na alikuwa mkamilifu. Sasa hivi ni shetani na ibilisi. Usimwite Lucifer. Ukimwita Lucifer utakuwa unamtukuza bila kujua. Sasa basi, huwa wanasema wengi tunaambiwa huko shetani na mapembe sijui likoje. Kule walioko kuzimu, waulizeni waliotoka kule. Wanasemaga mara nyingi alikijifunua uwaga wanaonaga lina sura kabisa ya kawaida. Tena ndio maana nawaambia jamani, wanasemaga mimi na mapembe, mbona sina mapembe hapa? Sasa wale watu ndio wanazidi kuliamini. Mambo yake ndio ya hovyo. Mungu yeye karama zake hazina majuto. Karama za Mungu hazina majuto. Unajua shetani wakati hajawa shetani alikuwa ni malaika aliyekuwa ana uzuri kuliko malaika wote mbinguni. Alikuwa ni mzuri ajabu kimuonekano. Sasa unajua unaweza kuwa umeshamwasi Mungu kaacha ule muonekano, unafikiri kwamba kwa muonekano wako kwa nje ndivyo ndani ulivyo. Na ndio maana watu mimi nawashangaa. Eti Mungu anaangalia ndani tu. Wewe Mungu anaangalia pote. Unaweza kuwa huko nje umevaa suti na kitambi kikubwa sana, kumbe Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, ni kachawi, kachawi kakutupa. Sasa unafikiri unadhifu ule unao huku nje ndio utamdanganya Mungu ende mbinguni? Kuwa msafi kote kote, hivyo ndivyo utapona. Kwa hiyo tuwe makini sana. Pepo wa uongo wamemwagwa sana siku za mwisho, tusinaswe na hao, lifuate neno. Unajua, ngoja nikueleze, wengi wameshatoka kwenye neno la Mungu, wakatoka hata kuwasikiza watumishi wa Mungu wa kweli. Inatokeaje? Inatokea hivi, pepo ni pepo wa uongo, anaweza kaingia ndani ya mtu. Akishaingia ndani ya mtu, mtu fulani akawa anafanya maombezi. Sasa ile pepo likipanda, ukashangaa limeanza kuongea, tumetumwa na fulani. Ngoja nijitolee mfano, kwa mfano ni mimi, nijitolee mfano mimi. Mfano pepo linaanza kuongea, tumetumwa, tumetoka kwa Ebeneza, tumetoka kwa Ebeneza. Sasa kwa sababu ni pepo wa uongo, wale watu walioko pale manake watashawishiwa umati wa watu ili waamini. Maana mpaka pepo kaongea. Sasa wewe unapata taarifa kwa pepo, na mwingine anaanza kuuliza li pepo, eti wewe pepo umetumwa na nani? Pepo ni pepo wa uongo, litakudanganya. Unajua Yesu kwenye alipotoa wale mapepo aliwauliza, ninyi mko wangapi? Wakawa unaita nani? Akasema sisi ni jeshi kwa kuwa tuko wengi. Pale Yesu alikuwa anatufundisha kwamba ndani ya mwili wa mtu yanaweza kukaa materials ya mapepo, yanaweza kukaa mapepo mengi sana ndani ya mtu, mengi yanaweza kukaa ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema vile ili kutufundisha kwamba kumbe ndani ya mtu mmoja zinaweza zikaingia roho nyingi sana. Sasa haimaanishi sasa wewe mtu wa Mungu aanze kulioji eti wewe pepo tuambie nani amekutuma? Yaani unamuuliza shetani. Ni sawa unamuuliza mganga sasa, nani amekutuma? Litakwambia Ebeneza ndo katutuma. Na wewe utaamini. Na wale waliosikia wataamini. Kumbe wewe sio mtu wa Mungu. Mnaacha kwanza kumsikiliza, mnaanza kumkimbia na kuondoka bila kujua umedanganywa na pepo. Mtumishi wa Mungu mpime kwa neno. Neno hili lisikie liingie ndani. Mpime kwa neno na muombe Mungu. Piga magoti muulize Mungu. Naamini sasa kila mmoja wetu ana mwanga mzuri sasa wa kuweza kuelewa namna pepo wa utambuzi wanavyotenda kazi. Mpaka hapo umejifunza nini? Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante Bwana, nakusihi Mungu mwenye nguvu, neno hili likawe ni mbegu ndani ya watoto wako. Wafunike Bwana kwa damu yako takatifu, ili wasiwe miongoni mwa watakaonaswa na pepo wa uongo. Baba nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ewe Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ukawasaidia watoto wako waweze kupambanua roho hizi.